A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu vipenzi wasikilizaji wetu katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV, katika siku hii ya leo insha Allah biidhnillahi lkarim, hebu twende tukatazame dua kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu ambalo jina hili kazi yake kubwa ni kutanua kitu chochote unachokihitaji wewe, hususan hapa tunachokusudia kwenda kukutanulia riziki yako, kuitanua riziki ikawa pana, ikawa kubwa. Hakuna njia nyingine isipokuwa njia nzuri na nyepesi kabisa ni kulitumia jina hili la Allah. Jina gani hilo? Si jina lingine bali ni Albasitu. Albasitu ndiyo jina pekee zito, kazi yake kubwa ni kutanua riziki kwa nguvu kubwa sana. Sasa wale ambao riziki zao zimekuwa kila siku hazitanuki, haziwi kubwa, haziinuki, haziwi pana, basi nisikilizeni kwa umakini. Na hata wale wenye riziki pana, bila ya shaka wanatamani kuzitanua zaidi riziki zao. Basi twende tukasome darsa muhimu na mujarabu dhidi ya kutanua riziki zetu na kuziweka kuwa katika mustawa mzuri na hali ya aina iliyokuwa safi na salama. Ndugu zangu, katika kuitanua riziki tunakwenda kusoma jina la Albasit. Wallahi, riziki yako itatanuka vibaya mno. Kama unataka kutanua riziki, shikamana na hichi ninachokuelekeza katika siku hii ya leo, kuitanua riziki. Nini cha kufanya? Albasitu manake ni mwenye kutanua riziki, rehma na neema kwa waja wake, ndiyo Albasitu. Sasa tunasema dhakara Allahu hadha almaana, Mwenyezi Mungu ametukumbusha maana hii fi qaulihi ta'ala, katika kauli yake Allah mtukufu ya kwamba Allahu yabsutu rizqa liman yasha min ibadihi wa yaqdir lahu inna Allaha bikulli shay'in alim. Hii ndiyo aya ambayo imelitaja jina hili, ambayo aya hii inapatikana katika Surat Al-Ankabuti aya nambari 26, ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatanua riziki. Mwenyezi Mungu ndiye anayetanua riziki ila akhiril aya. Sasa basi, kwa hali kama hiyo, hii ndiyo aya ambayo Mungu kaitaja namna ya amelitaja jina hili lenye kutanua riziki, ndiyo aya hii. Lakini hebu twende tukatazame hili jina maana yake, maana al-ism, maana ya hili jina ni kwamba tunasema kwamba maana ya jina hili Albasit huwa alladhi yabsutu rahmatahu wa fadlahu wa rizqahu ala man yashau min ibadihi. Albasit, hii neno albasit, huwa alladhi yabsutu rahmatahu, yeye ndiye Mola ambaye anatanua rehma yake, wa fadlahu, na fadhila yake, wa rizqahu, na riziki zake, ala man yashau, juu ya yule ambaye Mungu anamtaka, min ibadihi, lakini ni katika waja wake. Hapa kuna fumbo kidogo limefumbwa kwamba huwa alladhi yabsutu rizqa yabsutu rahmatahu Wa fadlahu wa rizqahu ala man yashau, juu ya amtakaye. Sio Mungu anamtanulia riziki ambaye Mungu anamchagua mtu, la, bali yule mtu amtakaye Mungu. Yaani wewe ukimtaka Mungu, basi Mungu atakutanulia unachokitaka. Hiyo ndio tafsiri sahihi kabisa. Ndio maana Mungu akasema min ibadihi, katika waja wake. Mungu huwatanulia katika waja wake. Sasa sio wewe, sio mja wa Mungu, mja wa sheitani, uibilisi umekujaa, alafu unataka Mungu akutanulie riziki. Mungu atakupa tu pale alipokuandikia, lakini katika kukutanulia mpaka uwe mja wake. Sasa hapa inakwenda hisabul jummali, hesabu ya jumla. Tunasema basit. Basit maana yake ni 73 hesabu zake. Tukichukua b tunapata 2, alifu tunapata 1, jumla tunapata 3, alafu sini ni 60, jumla tunapata 63. Tukija kupiga na ile 7, 60 ni ile twe ni 9, kwa hiyo 73 jumlisha 9, nini 63 jumlisha 9, hapa tunapata 73 ya b alifu sini twe, jumla tunapata 73. 73 tunasema swighatu dhikri, swighatu dhikri, jinsi ya kuitaja kwake au kuisoma kwake hii aya inakuwa ni ya basitu, ya basitu. Yani lazima unapoitamka na unapoitumia katika dua yako usiseme albasitu albasitu, hapana, sema hivi ya basitu, ya basitu, ya basitu, ya basitu, tamka hivyo. Kwa namna ya kulitaja kwake hili jina au namna ya kuisoma kwake hii dua, utaisoma kwa kutumia ya basitu mara ngapi? Utaisoma ya basitu mara idadi hiyo, mara 73. Kisha baada ya kumaliza 73 ya basitu utaunganisha na dua hii, ambapo dua hii utaratibu huu utaufanya asubuhi na jioni kila siku kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miezi miwili mpaka mitatu, mpaka uone Mwenyezi Mungu anakutanulia riziki yako tena kwa kasi ya 5G. Kwa hiyo utasema ya basit mara 73 kila siku asubuhi, utaunganisha na dua hii inasema, baada ya kumaliza ya basit mara 73 utaanza dua hii kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma ya basit ubsutu alayya min fadlik wa wassi' alayya fi rizqi wa barik li fi ma a'taytani. Hiyo ndio dua utakayoiunganishia. Kwa hiyo utasoma dua hii nayo mara 21. Ukishamaliza kuisoma mara 21 utalala kama ni usiku. Kesho asubuhi pia utayafanya hayo, halafu tena utaendelea na shughuli zako. Ya Basit mara 73 na dua hii mara 21. Wallahi Mwenyezi Mungu atakutanulia riziki yako na we mwenyewe utafurahi na utaenjoy. Lakini khulasatu darsi, ufupisho wa darasa letu tunasema arrizq, riziki laisa bikathrati lmali faqat, riziki sio lazima uwe na wingi wa mali tu peke yake ndo uwe umepewa riziki sana. Hapana, bal bilbarakati, hata ukiwa na baraka nyingi pia hiyo ni riziki. Halafu walqanaati, na ukiwa na kanaa peke yake ni riziki. Waridha Allahi, na radhi za Mwenyezi Mungu pia hiyo ni riziki. Lakini wallahu huwa alladhi, na Mwenyezi Mungu ndiye yule ambaye yabesutu wa yaqdir, anatanua na anakadiria.
Kwa hiyo mkadiriaji na mtanuaji ni Allah pekee, hakuna mwingine. Tusitegemee mganga wa kienyeji wala ifiriti yoyote, tumtegemee Allah. Mungu ndiye mwenye kutanua riziki zote insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, naomba niwaletee tangazo hili fupi kwa ajili ya mfumo wetu wa bukhuri ambayo si nyingine bali ni Turiyu Royal Bukhuri. Bukhuri hii ina uwezo mkubwa wa kuondosha nuksi zilizotanda miaka mingi, mikosi na mabalaa na kila aina ya ubaya katika mwili wa mwanadamu, vijicho kama ulikanyaga vitu vibaya bila wewe mwenyewe kujua, na kila kilichokuwa kibaya katika mwili wako, kilichokukumba, kilichokuvaa, kilichokupitia, basi ukitumia bukhuri hii kinakwenda kufurumuka, unabaki kuwa safi na salama. Hakika bukhuri hii ukiitumia inakwenda kusababisha kuisafisha nyota yako, inasababisha kukung'arisha mwili wako, kukuletea mvuto, kukuletea raha, kukuletea kheri, kukuletea baraka na kukufanya uonekane kuwa ni mtu bora, mtu mzuri, mtu safi, kwa sababu itakuwa imekuondoshea machafu yote yaliyoambatanishwa katika mwili wako na kukuletea kheri na baraka za kuweza kufaulu katika biashara yako, kufaulu katika maisha yako, kufaulu katika mitihani yako na kuweza kukaa katika muonekano mzuri na kupendwa na watu, kujaliwa na watu na kuweza kuthaminiwa na watu katika kipindi ambacho pengine ulikuwa umeanza kutengenezewa chuki, ghasia na matatizo na majanga. Bukhuri hii ni bukhuri ambayo imetengenezwa kwa matirio 11. Tumeweka kandar, tumeweka jawi, tumeweka sandarusi, tumeweka ubani dhukura, tumeweka manemane, tumeweka miski nyeupe ya unga, tumeweka miski nyeusi ya unga, tumeweka kafuri, tumeweka ambari nyeupe, tumeweka faijali, tumeweka uvumba. Vitu ambavyo tumechanganya katika bukhuri hii, baadhi yapo vinapatikana kwa uwepesi na baadhi yao vinapatikana kwa uzito. Bukhuri hii ndiyo hii ambayo unayoiona hapa. Ni kakopo kadogo, lakini kana kitu kikubwa chenye thamani ya hali ya juu sana kwa kiwango kikubwa sana. Hakika bukhuri hii utaitumia kwa kuichoma na kujifunika shuka, we ambaye mambo yako yamekwama, harakati zako zinakwenda vibaya, maisha yako yanakwenda tofauti, choma kwa kujifunika shuka, jifukize asubuhi na utajifukiza jioni kwa muda wa siku 21. Lakini pia unaweza kuichoma katika nyumba yako, kila chumba kwa muda wa siku moja tu, na unaweza kuichoma katika biashara yako. Ni bukhuri ambayo ina asili ya kunukia vizuri na ni bukhuri ambayo imefanyiwa visomo vikali vizuri kabisa visivyokuwa na shaka ndani yake. Yoyote atakayetamani kupata bukhuri hii hakika ataje jina lake na la mama yake. Tutazame kwanza mfumo wa sura yake, inatakiwa isomwe sura gani, kisha tutaisoma sura yake hiyo katika bukhuri, halafu ndipo tutaweza kumtumia bukhuri yetu popote pale alipo insha Allah. Japokuwa kakopo ni kadogo, lakini inaweza kufanya kazi kubwa, na gharama yake katika bukhuri hii shilingi 50,000 kulingana na ukubwa wa matirio yaliyoingia hapa na uzito wa matirio yaliyoingia hapa. Inshallah, kwa yoyote anayehitaji bukhuri hii, basi utapiga simu kwa namba zetu za 0767 52 19 44. Namba hizi zinapatikana WhatsApp na zinapatikana kawaida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.